Miezi mitatu nyuma au minne nyuma mliondolewa katika eneo hili la kufanya biashara na mkaandamana mkaja hadi nyumbani, na nikaja nikawaruhusu endeleeni na biashara. Lakini bahati nzuri tukio lile Mheshimiwa Rais ameliona na akasema hawa wasiondolewe, muwaletee mradi wa kuweza kuwasaidia ili mradi kwanza wasinyeshewe na mvua, lakini la pili wasipigwe na jua. Mama Samia oye! Juzi tukapokea fedha kesh takribani milioni 86 kama alivyozungumza kaimu mkurugenzi ndugu yangu Nikas ambaye pia ni afisa biashara, kwamba tunatakiwa ujenzi huu tuufanye kwa haraka. Na hapa ninapozungumza mkandarasi anahitaji kesho aingie site. Sasa mama zangu, mtoto ndio ameshafika huyo, tunahitaji kumpa sapoti tuweze kumlea. Cha kufanya leo, malizieni biashara zenu, kesho asubuhi lile eneo liwe wazi. Na amenihakikishia kakaangu niko hapa, atajenga chini ya ule mkataba, kwa sababu mkataba ni miezi mitatu, na mimi namjua huyu ni mwamba. Tulimpa jengo la Matumbo, mkataba miezi mitatu. Cha ajabu huyu mwamba ndani ya mwezi mmoja na wiki moja katukabidhi jengo. Mwanzo tulipiga mahesabu ujenzi wa kijenga hapo eneo hili ambalo tulilokaa ndio mje kufanya biashara zenu, si ndio eh? Habari njema za jana, japo Chande ananuna anaumia, huo ndo ukweli na maamuzi tushafanya. Habari njema za jana, tulikuja na mkurugenzi tukaliangalia ili eneo tukasema tusifanye vitu nusu nusu. Tunachotaka Rais Samia akija kutembelea machinjio aone ili eneo namna lilivyoboreshwa, kuanzia kule kwa mamalishe hadi mwisho wa kile choo, hapa kote panaezekwa. Mkurugenzi oye! Jamani, mmenielewa eh? Maana yake panaezekwa hapa na chini hapa panawekwa floor, pako vizuri. Na hivi vibanda pengo, vibanda hivi vipeleke kwenu Marumbo, maana yake haviendani na hadhi ya Vingunguti tuitakayo Vingunguti ijayo. Kwa hiyo vibanda vyote hivi vinavunjwa, vinawekwa vibanda vya kisasa. Mama Samia oye! Sasa basi, jana tulimpa maelekezo mwenyekiti wa mtaa akatafute fremu kule kwa wananchi. Biashara kula nyama za bure tena Chande imekwisha hapa. Kwa hiyo jengo hili mnaloliona hili tunalivunja lote, na Jumanne atakuja afisa mipango miji na afisa utumishi. Tafuteni nyumba, tunanunua nyumba kwa ajili ya ofisi ya serikali ya mtaa ya Majengo. Kwa hiyo eneo hili lote hili litakuwa ni kivutio kwa wageni ambao watakaokuja kutoka nje ya Vingunguti, lakini kitakuwa na kivutio vile vile kina mzee Juma Nasoro kuja kupumzika na watoto, kwa sababu tunajenga mambo makubwa sana hapa. Sasa basi, tunatarajia ujenzi wa hili eneo hili utaendana na ujenzi uwapo, kwa sababu mkandarasi atakuwa ni huyu huyu, tunamuongezea kazi. Na dadangu Pili, unanisikia hapo? Jana mkurugenzi ananiambia kile choo hakina hadhi na jengo litakalokaa hapa, bi maana tutajenga vyoo vya kisasa. Mama Samia oye! Mamishe na wenye vibanda wanaondoka hawa, waorozesheni majina yao. Bi maana ujenzi umekamilika, mtendaji, wanarudi hawa hawa kwanza kabla watu wengine kuwachukua. Na bahati nzuri tunajuana, tunajua kabisa Storoway huyu huyu ndo mwenyewe, kwa tunajuana. Vikitokezea vibanda vya ziada, vibanda vya ziada, maana yake sasa watu wa kawaida mna uwezo wa kufanya maombi kwa afisa biashara Na mkapata hayo maeneo. Na tunajenga jengo la kisasa kiasi kwamba ukija asubuhi unajua mimi kweli nimeenda kazini, na ukirudi jioni unajiona mimi nimetoka kazini. Tutafunga ma TV humu, yani kama vile uko Uturuki, Istanbul kule, sawa eh? Yani mtakuwa mnafanya biashara zenu za mama lishe, alafu huku mnaangalia Diamond, mnamwangalia Zuchu, mnaangalia miradi ya Mama Samia. Mama Samia oye! Jamani, hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sina sababu ya kuwanyima.
Mradi huu utakapokamilika utatoa faida kadhaa kwa wakazi, lakini pia kwa wafanyabiashara jumla. Faida ya kwanza kabisa, mandhari ya hii sehemu yote itabadilika. Mandhari itakuwa iko nzuri, maeneo ya biashara yatakuwa maeneo na mazingira nadhifu yanayovutia watu kuja. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara watakuwa sehemu ambayo ina anwani, na ukishakuwa na anwani ni mtaji huo, unaweza kukopesheka, unaaminika, unajulikana, unapatikana wapi. Kwa hiyo uwezekano wa kukopesheka unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini jingine, pakiwa nadhifu, idadi ya wateja wataongezeka. Kuna wateja ambao hawasogei kabisa hapa kutokana na hali ilivyo, lakini pakishakuwa pameboreshwa, wateja wengi watakuja hapa, mzunguko wa fedha utaongezeka, kipato cha mtu mmoja mmoja kitaongezeka, lakini pia mpaka familia zetu kule zitakwenda kuboreka. Kwa vile tunafahamu hapa ni sehemu ambapo watu wanaingiza kipato chao, tumekubaliana kwamba mradi huu ufanywe kwa muda mfupi sana. Mkataba unasema miezi 3, lakini mkandarasi ataongea hapa, yeye ameangalia mazingira na michoro, anao uwezo wa kufanya chini ya hiyo miezi 3. Kwa hiyo mkataba utazingatiwa kwa maana kwamba utatekelezwa chini ya miezi 3, ili baada ya mkataba kwisha, mradi umekamilika, watu waweze kuingia hapa kufanya biashara na kujipatia kipato chao.
Kama nilivyotambulishwa hapa, mimi ni mkandarasi wa kampuni ya Jesen Building Contractor Limited. Napenda niwatoe hofu kidogo, ingawa mkataba wangu unasema nimalize kazi ndani ya miezi 3, ndio mkataba unavyosema, lakini kulingana na uwezo wangu nilionao, naamini nitafanya kazi hiyo chini ya huo muda uliopangwa ambao uko ndani ya mkataba. Na niwahakikishie, mimi ni mkazi wa Vingunguti, napenda maendeleo ya Vingunguti. So nataka niwahakikishie kwamba nitafanya kitu ambacho ni kizuri, ambacho ni cha kiwango. Siwezi kuangusha viongozi wangu wote walioniteua, kuanzia ofisi ya majengo, maana tunajenga mtaa wa majengo. Kwa hiyo nawapongeza na nawashukuru kwamba mmemchagua mtu ambaye ni sahihi, ambaye atawafanyia kazi sahihi na kazi yenye viwango. Sio kazi za kuburura burura, hapana. Mtu yeyote atakuwa na ruhusa kuja kuuliza hapa unafanya nini, na tutakupa maelezo mazuri. Tunapenda Vingunguti yetu isonge mbele.
Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na wewe Mstahiki Meya, na wewe unafahamu kwamba mnafanya kazi kwa ukaribu sana, na ndio maana inavyotokea toka kama hizi unamwalika kwamba aweze kushirikiana na wewe. Jambo kubwa la msingi ambalo ni la kupongeza ni kuona kwamba wafanyabiashara wetu katika kata hii wamekuwa wakifanya biashara katika mazingira magumu, na hivyo mkaamua kwa nia ya dhati kabisa kuwatengenezea mazingira bora ya kufanyia kazi. Kwa maana hiyo anakupongeza sana na nakushukuru katika hilo. Jambo la pili, kwa mkandarasi, kama ulivyoahidi kwamba utafanya kazi kwa weledi na kwa muda ambao umepangiwa na ikiwezekana chini ya hapo. Ombi moja kwako kwamba kazi zitakazofanyika zipo ambazo zinashirikisha taaluma na zinashirikisha nguvu. Wewe ni mkazi wa Vingunguti kama ulivyosema. Hapa Vingunguti tuna vijana wetu ambao wapo hawana kazi, ambao wanatafuta kazi usiku na mchana. Kwa hiyo inapotokea fursa kama hii, waza kwanza vijana wa Vingunguti na hasa hasa wale wa Chama cha Mapinduzi.